Mimi naitwa Nyambari Nyangwine, ni mkazi wa mtaa huu wa Mikocheni, na leo nimejitokeza kujiandikisha katika daftari hili daftari la uchaguzi wa serikali za mtaa, kwa sababu ninaamini kabisa kwamba ni wajibu wangu na ni haki yangu kuchagua kiongozi ambaye atatufaa. Lakini ninachosisitiza kwa wananchi wote Tanzania nzima ni kwamba wajitokeze, na wenye sifa ya kugombea wagombee, na wale wenye sifa ya kupiga kura wajitokeze kupiga kura ili kumchagua kiongozi ambaye atasukuma gurudumu la maendeleo, maana maendeleo katika nchi yetu yanaanzia serikali za mtaa. Mimi nawasisitiza wale ambao wanajua kwamba ni maarufu na wale ambao sio maarufu, wote nawaomba wajitokeze waje kujiandikisha, kwa sababu kumchagua kiongozi ambaye anafaa na ambaye ana sifa ni wajibu wa kila Mtanzania.
Uitikiaji ni mzuri wa watu kujiandikisha, kwa sababu tumefanya matangazo ya kutosha, tumepita mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara kuhamasisha, na kuna wengine wanakuwa hawajaelewa nini maana serikali ya mtaa na uchaguzi mkuu. Tumewafafanua, tumewaeleza, wewe unakuja hapa unajiandikisha majina yako tu matatu, una saini mbele na umri wako, basi kitambulisho chako cha kupigia kura utabaki nacho kwa ajili ya mwakani kwa uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi wa serikali ya mtaa hauhitaji longolongo la aina yoyote ile. Unakuja tu moja kwa moja unaisha majina yako, mradi umri umetimia miaka 18 na kuendelea. Na nawaasa wote ambao wamefika miaka 18 waje kujiandikisha, hakuna shida wala tatizo, amani imetawala katika eneo lote kama mnavyoona, kuko tulivu.
Majina naitwa Sadam Hashim Msangi, mimi ni wakala wa Chama cha Mapinduzi ambaye toka tarehe 11 tumekuwa hapa katika serikali ya mtaa TPDC kwa ajili ya kusimamia zoezi zima la uandikishaji wa wakazi kwa ajili ya kuja kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali ya mtaa ambao ni mwenyekiti pamoja na wajumbe wake. Toka tarehe 11 mwenendo wa uandikishaji umekuwa mzuri kwa serikali hii ya mtaa wa TPDC. Watu wamekuwa wamejitokeza, hamasa imekuwa ni kubwa. Kubwa zaidi tunaomba bado siku ni nyingi zimebaki. Leo ni siku ya 5, takribani siku zimebakia mpaka tarehe 20. Kwa hiyo zimebakia kama siku 5 ambazo tutaenda kuhitimisha zoezi hili. Kwa hiyo tunaomba bado wananchi wajitokeze kwa sababu ni haki yao ya msingi kuja kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watakuwa ni chachu ya maendeleo katika maeneo yao. Kwa hiyo popote pale wananchi ambapo wapo, zoezi hili linaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo kuna muda wa kutosha wa kuja kujiandikisha. Watu wasichukulie uvivu kwamba zoezi ni linachukua muda mrefu. Hapana, ni watoe shaka kwamba ni zoezi la muda mfupi, takriban dakika 2 mpaka 5 mtu anakuwa amekwisha kujiandikisha. Kwa hiyo niwaombe pia na nyie waandishi wa habari kwa namna moja au nyingine mtoe hamasa kwa wananchi waje wajiandikishe ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi ambao watakuwa ni sehemu ya chachu ya maendeleo katika mitaa yao. Tumekuwa tukisikia wananchi wakitoa maneno ambayo hayapendezi kwamba serikali za mtaa hazifanyi, mara imefanya hivi, lakini inapofikia wakati wa kutumia fursa yao au haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi ambao wao kwa namna moja au nyingine wanaona kwamba watakuwa ni sehemu ya maendeleo, hawajitokezi. Kwa hiyo inakuwa ni zile hadithi za pauka pakawa. Wanataka hivi, wanataka maendeleo, lakini kushiriki katika gurudumu la kuleta maendeleo hawapo. Kwa hiyo tutoe hamasa wananchi, sisi tupo kama mawakala, yuko wakala wa Chadema, yuko wakala wa CUF, yuko wakala wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mimi mwenyewe, na vyama vingine vya siasa vyote ambavyo vinashiriki, mawakala wapo. Kwa hiyo wasihofu, waje wapate haki yao ya msingi ya kujiandikisha ili itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 watu waweze kwenda kuchagua viongozi wao ambao watakuwa ni sehemu ya maendeleo. Asante.
Protas Matias ni wakala wa Chadema. Wito wangu mimi ningependa kutoa hamasa zaidi kwa kuwa huu uchaguzi wa serikali za mitaa ni kwa ajili ya watu wote, na watu waliokuwa wengi Mara nyingi wanafikiria labda wakija hapa kuna kupoteza muda, lakini kumbe ni kitu kirahisi sana. Na waomba wazidi kujitokeza ili tuweze kumaliza swala kwa muda mfupi.